Shamiri katika eneo la Amalemba, Kakamega, baada ya serikali ya kaunti kuondoa milango na madirisha nyumba takriban 100. Wakazi waliokuwa kazini wakati wa ubomoaji huo walirudi na kukuta nyumba zao zikiwa wazi, huku wakililia msaada wa gavana Barasa. Serikali ya kaunti imesema notisi ilitolewa mapema, lakini wakazi hao wakakaidi.
Tumepata watu wamekuja kama majambazi, wamekonga milango, wamepomoa milango, kila kitu iko wazi, madirisha hata mtu hawezi kaa. Sasa ndio tunashangaa ni vitu gani yenye nafanyika hapa Kakamega. Hata kama ni kuhamisha watu, si mnawapea notice, kwa sababu saa hii Kenya hatuna pesa, sisi ni hustler, wamama tunasumbukana, hatuna hata pesa ya kusomesha watoto. Umetoka umeenda kutafuta kibarua, unapata wamepomolea mlango hivi, utaenda wapi?
Ilikuwa nyumba ya National Housing. Nilipokaa nimekaa kwa hiyo nyumba for 24 years. Mpaka sahii vile county governor wamekuja wamenitolea milango zote. One year ijaisha, leo hii asubuhi saa 2 wamenikujia na pickup imejaa na watu wa kanjo wameng'oa mlango, wameng'oa madirisha yote.
Sisi wakazi wa hapa tumekaa hapa kuanzia mwaka wa 1930. Sasa ni karibu miaka 95.
Kama county government bado inarudi kwa hizi nyumba, inamaanisha hata wakijenga affordable houses bado serikali itachukua. Kwa hivyo vitu ya ujanja ujanja sisi hapa slums tumekataa. Kama ni area ya raia ibaki kuwa ya raia, maana this is not the public land, this is the community land ambapo watu wamekaa miaka mingi.
So kama kuna mtu amekuwa akilipa rent, ni vizuri aje atuonyeshe, to verify, tujue kama kweli inalipwa kwa county ama inalipwa mahali pengine. Ikiwa labda huenda inalipwa kwa county, then as I said, there's a possibility they were paying the county in a way to sanitize the process.
Tuangazie.